Mpango wa maridhiano wa BBI umepokelewa kwa maoni mbalimbali kutoka kwa baadhi ya viongozi. Kiongozi wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit amewataka viongozi kuheshimu uamuzi huo, akisema unaashiria kuwa idara ya mahakama iko huru. Haya yanajiri huku wawakilishi wa wodi kutoka kaunti ya Garissa ambao walikuwa wakipinga mpango wa BBI wakisema wamefurahishwa na uamuzi huo.
Uamuzi wa hapo jana wa mahakama ya rufaa ambao kwa mara ya pili umetupilia mbali mpango wa maridhiano wa BBI umeibua maoni mbalimbali miongoni mwa viongozi. Viongozi hao wamesema uamuzi huo umeashiria kwamba idara ya mahakama iko huru. Kiongozi wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit ambaye alizungumza huko Embu amesema uamuzi wa idara yoyote huru unafaa kuheshimiwa.
We have always been calling all of us to actually respect decisions of independent institutions and protect those institutions so that they protect Kenyans. So therefore, a strong and independent judiciary is a welcome idea.
Ushindi ambao tulipata jana ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hatutaki tuseme ati ni nguvu zetu. Ni Mungu aliangalia kwamba Wakenya wako na kilio, na kilio ambayo wako nayo ni kwamba wangetaka hali yao ya maisha iweze kuinuliwa.
Maoni yake yaliungwa mkono na viongozi wa chama cha Jubilee waliokutana huko Laikipia Mashariki, ambao kwa wakati huo huo walisema hawajawahi kumpendekeza kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga au mwaniaji yeyote wa urais kwenye uchaguzi mkuu wa 2022.
As leaders from Mount Kenya, we are committed to ensure that we actually get our people emancipated in terms of empowered, yeah, going forward with the right policies, with the right protections, whether we do it through Parliament, whether we do it through the Council of Governors, at all levels to help our people so that they can get off the economic hardships that they are in.
Bado tunaongea tuone zile offers ziko kwa table. Kwa hivyo hakuna kitu predetermined, zote ni kusikiza. Hakuna mtu ambaye atapewa kura za Mount Kenya kwa kikapu bila kutuambia ni nini Mount Kenya inapewa.
As a team, we are happy with the decision. We respect the decision by the judges. They exercise their mind. We have learned a lot from the judgment that they delivered. But there is a big thing, there is still a lot that we need to read through and understand exactly the finer details.
Mbunge mteule David Ole Sankok ambaye pia alipigia kura mswada wa BBI bungeni na baadaye kubadilisha msimamo wake aliunga mkono uamuzi huo akisema ni ushindi kwa Wakenya.
We are happy and we want to thank our judiciary. I think it is the only independent institution in Kenya that is remaining truly independent.
Baadhi ya wawakilishi wadi kutoka kaunti ya Garissa ambao walipinga mswada huo waliunga mkono uamuzi huo.
Because public participation has never been done to that document. And that document did not carry the interest of our people, the people we represent in this county, the interest we represent in the entire country.
Lakini huku